Karibu tena mtazamaji wa Mshike Mshike Viwanjani. Kama nilivyokujulisha pale awali, basi utakuwa nami Patrick Nyembera kuanzia mwanzo hadi mwisho katika Mshike Mshike Viwanjani. Shirikisho la soka la kimataifa FIFA limeteua Tanzania kufanya mkutano wake mkuu ambao hufanyika kila mwaka na kushirikisha mataifa 19. Mkutano huo utafanyika katika ukumbi wa Mwalimu Nyerere jijini Dar es Salaam. Taarifa zaidi na Raymond Nyamuhula.
Rais wa Shirikisho la Soka Tanzania Wallace Karia katika mkutano wake wa kwanza mwaka huu anajitokeza mbele ya waandishi wa habari kuelezea nia ya FIFA kuamua kufanya mkutano wake Februari 22 mwaka huu jijini Dar es Salaam. Miongoni mwa ajenda za mkutano ni namna ya utoaji wa fedha za FIFA kwa ajili ya maendeleo ya mchezo wa soka. Mada nyingine ni pamoja na kuangalia changamoto za usajili wa wachezaji kwa kutumia mtandao, yaani transfer system, kalenda ya kimataifa ya FIFA pamoja na nchi wanachama watakaoshiriki katika mkutano huo.
Hizi ajenda zote ni ajenda muhimu na zina changamoto zake. Sisi hapa tuna changamoto ya masuala ya transfer system hizi. Umesikia masuala madirisha dogo, mara mtandao umeleta matatizo au nini, kwa hiyo tutayajadili hayo. Lakini pia na international calendar, kalenda inayohusu mashindano ya FIFA na CAF, jinsi gani ya kuweza kuaccommodate kwenye ligi zetu. Na sisi tuna mashindano kama ya Challenge, tuna mashindano kama ya Kombe la Mapinduzi, lakini tuna na mambo mengineyo ambayo yapo kwenye ligi zetu. Lakini pia kama tunavyojua kwenye kipaumbele chetu tumesema tutasimamia masuala yote yanayohusu mashindano ya vijana, mashindano ya kina mama na mashindano yanayohusu ligi zetu kuboresha.
Mkutano huo mwenyekiti wake ni rais wa Shirikisho la Soka la Kimataifa FIFA. Miongoni mwa viongozi watakaohudhuria ni Gianni Infantino, katibu wake Fatma Samba Diop Samora na sekretariat ya FIFA pamoja na rais wa Shirikisho la Soka barani Afrika Ahmad Ahmad na sekretariat ya CAF. Baadhi ya nchi zitakazoshiriki katika mkutano huo ni Bahrain, Palestina, Algeria, Burundi, Ivory Coast, Tunisia, Algeria, Mali, Afrika ya Kati, Morocco na Niger. Karia amesema kufanyika kwa mkutano huo ni sehemu ya kukidhi vipaumbele vyake na pia ujio huo utasaidia kuitangaza Tanzania kiutalii pamoja na kurahisisha mahusiano ya kisoka.
Marais hao wanakuja ni watu wakubwa, wengine marais wa vyama vya soka kule ni watoto wa wafalme kama mnavyojua, watakuja hapa. Kwa hiyo ni nafasi hii baada ya sisi kutangaza hapa, pia nao wapate nafasi ya kuweza kuwa na mawasiliano na mabalozi yao, waangalie fursa gani ambazo watazitumia kwa hao wageni wanaokuja hapa, angalau kitu gani waweze kupata Tanzania. Kwa hiyo mimi na uongozi wangu tunajinasibu kwamba tumeanza kuitangaza Tanzania. Hao tunaowaleta impact yao itakuwa kubwa pia kwenye uchumi wetu. Pia viongozi hao wakubwa wanaokuja wa shirikisho la soka Afrika na dunia waweze pia kukutana na viongozi wetu wa serikali, angalau kuweza pia kuwasalimia, lakini kujadili masuala ambayo tunaona kwamba yanaweza yakatusaidia, lakini pia yakaleta tija na ufahamu mkubwa kwenye masuala yetu ya michezo.
Aidha, Karia amezungumzia vitendo vya utoaji wa rushwa katika baadhi ya mechi za ligi daraja la kwanza na kutoa onyo kuwa uchunguzi utafanywa na taasisi ya TAKUKURU. Akijibu swali kuhusu Coastal Union na ushiriki wao katika michezo ya ligi daraja la kwanza, Karia amesisitiza kutoa adhabu endapo timu hiyo itajihusisha na masuala ya rushwa na kutenda haki endapo timu hiyo itasingiziwa.
Na wakati mimi ni mwenyekiti wa bodi ya ligi, nilikuwa na waadhibu Coastal Union kwa makosa ambayo yalikuwa yanafanyika kama vilabu vingine. Na kama klabu ya Coastal Union inashiriki kwenye uchafu huo, mimi sasa hivi ni kiongozi wa kitaifa, itashughulikiwa. Nizungumze hivyo, lakini naomba isichukuliwe nafasi ya mimi kuwa rais hapa Coastal Union kukosa haki zao kabisa, kwa sababu hata Coastal Union inapofanyiwa inaniuma na inafanyiwa sana, na nina hakika mimi Coastal Union katika timu ambazo zina utaratibu mzuri na ziko katika utaratibu wa kuhakikisha kwamba zinacheza mpira kwa faida ya mpira ni Coastal Union, kwa sababu Coastal Union kumfunga mtu Tanga sio kigezo cha kusema kwamba Coastal Union wamebebwa. Hizo timu zenu mnazozipenda, mnazozishabikia, Coastal Union wakiamua kwamba wanaifunga, wataifunga Tanga, na wenyewe mnafahamu hilo, kama inavyofanyika sasa hivi Mbao kule Mwanza wanavyofanya. Kwa hiyo niwaambie kabisa, na nitafurahi kama Coastal Union itakuwa mojawapo ya timu zilizopanda daraja, na nina hakika na bado nitawasema waweze kucheza kwa ushindani, na uwezo huo naamini wanao wa kuweza kupanda.
Rais wa TFF ameondoka nchini kwenda Morocco ambako huko kunafanyika michuano ya wachezaji wanaocheza soka la ndani barani Afrika, yani CHAN, ambayo imepangwa kufanyika kuanzia Januari 13 mwaka huu.
Asante sana Raymond Nyamula, umetupeleka katika michuano ya CHAN. Tukisalia katika michuano hiyo ya CHAN, kikosi cha timu ya taifa ya Uganda The Cranes kikiongozwa na kocha mpya kutoka nchini Ufaransa Sebastien Desabre, ambaye ameteuliwa hivi karibuni kuchukua nafasi iliyokuwa ya kocha wa timu hiyo ambayo iliachwa na Micho ambaye aliachana na kutokana na tatizo la malipo. Kibarua cha kwanza kwa kocha Sebastien ni katika michuano hii ya CHAN, na tayari imeanza maandalizi ya kuiandaa timu ya Uganda kwenye michuano hiyo. Mpaka anateuliwa kuifundisha kikosi cha The Cranes, kocha Sebastien alikuwa katika klabu ya Ismail ambayo mchezo wake wa mwisho ilifunga El Raja magoli 5-0 kabla ya kuondoka na kwenda kuifundisha The Cranes kwa mkataba wa miaka 3. Ameiacha klabu ya Ismail ikiwa katika nafasi ya kwanza ikiwa imejikusanyia point 37 ikicheza michezo 16, 37 ikicheza michezo 16 ikifuatiwa na El Ahly ambayo imeshika nafasi ya pili ikiwa na point 30. Vilabu vingine alivyofundisha ni klabu ya ESC Rochevel ya Ufaransa akiwa kocha msaidizi, ASEC Mimosas ya Cote d'Ivoire na CS Korua ya Cameroon na ES Tunis ya Tunisia. Vilabu vingine ni Club Recreativo Deportivo Libolo ya Angola, Dubai Club ya United Arab Emirates, JS Saoura ya Algeria, Wydad Athletic Club ya Morocco. Lakini wakati tunazungumzia hayo, The Cranes ikiwa na wachezaji 27 wa timu hiyo tayari wapo kambini chini ya kocha Sebastien Desabre, na hii ni ratiba ya michezo ya awali ya timu hiyo ya taifa ya Uganda, The Cranes. Tukitoka katika michuano ya CHAN sasa tunarejea nyumbani ambapo michuano ya Mapinduzi imepamba moto. Leo hii imechezwa michezo mitatu katika mfululizo wa michezo ya Mapinduzi, ambapo katika michezo wa awali Singida United imecheza na Zamani Moto, na katika mchezo huo timu ya Singida United imechomoza na ushindi wa magoli 3-2 na hivyo kujiweka katika mazingira mazuri. Hii ni sehemu ya mchezo huo na magoli yalivyokuwa yakimiminika.
Papi Kambale, nafasi ile, Kaseke, goli la kwanza kwa Singida United. Miraji jaza ndani huku, Dani Usengimana, Dani Usengimana
Na hajafanya ajizi, aliweza kama kudundisha ukiona kwa mbali kabisa, yani kama kaweza kupiga fantastic kabisa, na anaweza kuwapatia goli Singida.
tanguliza kwa kichwa nzuri ile, Hilika, moja goli zuri kabisa tunalishuhudia hapa uwanja wa Amani. Ibrahim Hamad Ahmad Hilika.
Na Hilika kama hapo lazima kufunga, kwa sababu ni mtu ambaye anajua anaweza kuwa na target na ile goli.
Mchezo wa pili ulizikutanisha timu za Simba na Mwenge. Katika mchezo huo Simba imebana mbavu kwa kutoka sare ya kufungana goli 1-1. Hii ni sehemu ya mchezo huo.
Juma Luizio Ndanda anaitanguliza Iwai Zimbwe Junior, jaza ndani huku, gonga kichwa kile! Dakika ya pili tu, dakika ya pili tu. E bwana, Mape Mwambeleko ilipenyezwa pembeni kule, akajitutumua akakunjuka kama swala Mohamed Zimbwe Junior, kajaza majalo ile na Jamali Mwambeleko anapiga kichwa kinaenda pembezoni kule,
Na ile aina goli ambalo amelifunga, unaonekana kwamba goalkeeper ameweza kucheza vibaya sana, kwa sababu ni mpira ambao alikuwa na uwezo wa kupangua, lakini amepotea, na kama unavyoona goli ambalo la urahisi kabisa, lakini pia la ufundi kama unavyojua.
mejazwa ndani huku, katuliza uzuri, geuka, nafasi nyingine, wanasawazisha Mwenge. Mwenge wanasawazisha. Humud Abrahamani Ali, uwanja wa Amani Zanzibar, kombe la Mapinduzi 2018. Alituliza vizuri, akageuka nayo safe pima ili aipige, kateleza kidogo.
Alipoteleza inabidi mwenzake imfikie mwenzie, na aliweza kutap Ambapo sehemu goalkeeper aliweza kunyoosha miguu mikono, lakini imebidi imekuwa tofauti na alipoweka. Kwa hiyo ni goli ambalo pia ukiliangalia ni goli la kifundi zaidi kutokana na vile aina ya mpira alivyoweza.
Mara baada ya mchezo huo, nahodha wa Simba Mohamed Hussein pamoja na Brown Costa wa Mwenge ambaye alichaguliwa kuwa mchezaji bora katika mchezo huo wamezungumzia mchezo huo.
Ni mchezo wetu wa kwanza, lakini hatujapata matokeo mazuri. Sema naamini tutaangalia makosa yetu yako wapi, mchezo unaofuata tutafanya vizuri.
Mnaonekana kutengeneza nafasi nyingi ambazo hamkuzitumia, umakini ulikosekana.
Ndo maana nimesema kwamba tutaangalia wapi tumekosea, mechi ijayo nadhani tutatumia nafasi ambazo tumezikosea.
Nashukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu mpira ni kazi yangu, kwa hiyo nashukuru naweza kupambana mpaka mwisho, mpaka tumeweza, kwa sababu mchezo wa kwanza kifikiria tumeweza kushinda na wa pili tumepoteza, huu hapa tumeweza kusare, kwa hiyo tumebaki na mchezo mmoja.
Kama ulivyosema, mlipoteza mchezo wa kwanza, mlishinda mchezo wa kwanza mkapoteza dhidi ya Azam. Nini imekuwa siri ya mafanikio yenu leo kuwazuia Simba na kupata sare hii?
Kwa sababu tumepoteza mchezo wa pili kwa sababu tulikaa na kutafakari nini tulifanya makosa, yani mchezo wa pili, kwa hiyo tumeweza kujipanga zaidi, ndio maana tumeweza japo kusare ingawa tulihitaji kushinda huu mchezo.
Brown Costa huyo mchezaji bora wa mchezo ambao uliokutanisha Simba na Mwenge akihojiwa na Ahmed Abdalla. Kwa sasa basi tupumzike kidogo, kisha tutarejea na Mshike Mshike Viwanjani. Tumerejea ndani ya Mshike Mshike Viwanjani, na kabla tujaenda mapumziko tulikuwa tunazungumzia michuano ya Mapinduzi katika mchezo ambao unaendelea hivi sasa, Yanga dhidi ya Mlandege. Yanga waliweza kupata magoli mawili na kama unavyoweza kuangalia hapo magoli yakifungwa na Juma Mahadhi, na kama unavyoweza kuona picha zetu zinavyoweza kuonyesha jinsi gani Yanga walivyoweza kufanya kile ambacho kimeonekana ndani ya michuano ya Mapinduzi. Michuano hiyo ya Mapinduzi inaendelea kesho kwa mchezo wa kwanza saa 8:30 kati ya URA ya Uganda ambao watacheza na Mwenge, mchezo wa kundi A, na pia kufuatiwa na mchezo kati ya Azam FC dhidi ya Jamhuri na mchezo mwingine Taifa ya Ng'ombe dhidi ya Singida United. Upande mwingine, timu ya Biashara United ya Mara imeanza mkakati wa kujiandaa na mchezo wa ligi daraja la kwanza Tanzania Bara dhidi ya timu ya Alliance kutoka jijini Mwanza. Mchezo huo ambao ni muhimu kwa timu zote katika mbio ya kuelekea ligi kuu msimu ujao unaonekana kukamiwa sawa sawa. Augustine Mgendi kutoka Musoma na taarifa zaidi.
Shule ya msingi Mkendo katika manispaa hii ya Musoma, ambapo asubuhi ya leo timu ya Biashara United Mara walikuwa darasani chini ya meneja wa timu hii Amani Josia, ambapo kubwa walikuwa wanaangalia madhaifu yaliyokuwepo dhidi ya mchezo wa Pamba, lakini na mikakati katika kuhakikisha mchezo unaofuata dhidi ya timu ya Alliance kutoka jijini Mwanza wanafanya vizuri.
Kwamba mpira umekuja, umedeliver maeneo haya, so mimi hapa simpi uhuru wa kwenda huko, uhuru wa kwenda huko.
Timu ya Biashara United Mara imekuwa na rekodi nzuri katika michuano ya ligi daraja la kwanza Tanzania Bara, hatua ambayo meneja wa timu hiyo Amani Josia anasema kamwe hawatobweteka.
Timu bora yoyote ile haiwezi kukosa udhaifu. Ni bora lakini haimaanishi kwamba sio hawana udhaifu. So tutajaribu kuangalia kwamba tuna stop ule ubora wao, tutajaribu kuzuia ule ubora wao, lakini pia kujaribu kutumia udhaifu walionao sisi. Tunajua kabisa kwamba kuna aina ya mipira ambayo hawezi kudili nayo.
Baada ya mafunzo waliyopata asubuhi ya leo, wachezaji nao wakana haya kusema dhidi ya mchezo wa Alliance, lakini pia wakiheshimu na kusema ni timu bora katika kundi C.
Nashukuru sana Mwenyezi Mungu kwa mchezo tuliocheza dhidi ya Pamba, waweza kutupa matokeo yale, na tulijipanga vizuri kwa uongozi wetu wa biashara.
Hata Alliance pia waje wamejipanga, kwa sababu sisi biashara pia malengo yetu ni kupanda ligi, so hatutakubali kirahisi kama wanavyodhani. Tunaiheshimu Alliance, ni timu nzuri kwa sababu mechi ya kwanza tufunga, lakini na wenyewe pia wajipange kupoteza katika mechi inayofuata.
Desemba 30 mwaka 2017, timu ya Biashara United Mara ilifunga timu ya Pamba kutoka jijini Mwanza mabao 2-0 katika uwanja wa kumbukumbu ya Karume hapa mjini Musoma, ambapo matokeo hayo yameifanya timu ya Biashara kushika nafasi ya pili, lakini pia wakijiwinda kupanda ligi kuu msimu ujao. Augustine Mgendi, Azam Sport, Musoma.
Shukran sana Augustine Mgendi kwa taarifa hiyo. Tunasubiri nani atapanda daraja. Lakini kwa wale ambao walikuwa wanafuatilia michuano ya Mapinduzi japo kwa uchache tu, tuungane naye Ahmed Abdalla ili tuweze kufahamu nini ambacho kinazungumzwa katika wakati wa mapumziko kutokana na mechi ambayo inachezwa kati ya Dar es Salaam Young Africans dhidi ya timu ya Mlandege.
Atry time nyingine akipata nafasi aitumie vizuri ili apate kuaminiwa na mwalimu, apewe nafasi vizuri.
Nafasi yake sasa ikachukuliwa na Nadir Harub.
Mzoefu huyu beki wa katikati.
Unajua wakati Nadir Haroub na Trot anaingia uwanjani, kuna mtu mmoja ambaye nimemkumbuka, yupo hapa, alikuwa anaitwa Maalim Haruna Ali Suleiman. Huyu ni alikuwa waziri wa michezo wa Zanzibar, na huyu ndio aliweza kuwatoa wakina Nadir Haroub Cannavaro, kina Abdi Kasim Babi. Kivipi? Aliwekea sehemu ambayo ya kuweza kujifunza kusoma, lakini na kucheza mpira mpaka wakafika kiasi ambacho cha kuonekana na timu kubwa kama hizi. Lakini kubwa zaidi kwamba yeye ni mtu ambaye hapati nafasi, labda kutokana na umri umekwenda, lakini ipo na sehemu ya kujifunza kwa mwalimu, utulivu ambao umepatikana alivyoingia pale katikati, na tofauti na sengine hata tuseme alivyokuwa Ninja, japo Ninja ametumia muda mdogo sana, lakini anaonekana ni Cannavaro experience, anajiamini, lakini vile vile anaipanga timu. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye ni sahihi, lakini vile vile anatakiwa pia afanye kazi zaidi kwa sababu kipande cha umri wake, alafu vile vile kwamba hachezi mara kwa mara, inaonekana pia mwalimu ni sababu pia ya kutokumuingiza uwanjani pia.
Na pengine sasa baada ya tukio hili, ina maana ataendelea kuonekana sasa katika nafasi hiyo baada ya Ninja kuumia. Pengine katika michuano hii alikuwa ni chaguo la kwanza, sasa inabidi sasa aendelee kuwepo hapa bila shaka kwa uzoefu wake na kile ambacho tumeshakiona tumekishuhudia katika mchezo kipindi hicho cha kwanza. Hakuna hofu kwa upande wa benchi la Yanga kwenye nafasi hiyo, ukiachilia mbali kwa umri. Turejee sasa kwenye mchezo wenyewe. Wanaingia katika kipindi cha pili, Mlandege wanahitaji kupata ushindi kama itawezekana, ama kwanza usawazishe matokeo alafu upate ushindi. Uwezekano huu
Uwezekano, unajua mpira ni mchezo wa makosa na ni mchezo ambao hautabiriki, kwa sababu unaweza ukasema Mlandege wanaweza kushindwa kupata nafasi, lakini wakaingia wakabadilika ikawa tofauti, lakini vile vile wakaweza kutumia nafasi, kwa sababu nafasi wanaweza uwezo wa kutengeneza wanazo, lakini vipi namna ya kuweza kuzitumia. Kwa hiyo mimi nina imani kwamba wakifanya utulivu na wakacheza mpira wa kupasiana, kwa sababu wakati wengine wachezaji wetu yani mpira mbele hawendi, lakini kumrejeshea yule aliyompa pia hawezi. Kwa hiyo matokeo yake anautupa bila sababu. Kwa hiyo kama mpira mbele hawendi, basi mrejeshee yule alokupa, na yule ulompa kama hauendi anapotaka pengine, basi mpe yule yule, uone kama mambo yatakuwa mazuri, lakini wanafanya tofauti. Kwa hiyo mimi na imani walimu ambao wanawafundisha ni walimu ambao wana ujuzi wa mpira na wana ujanja wa mpira.
Tumeshuhudia Singida United ikicheza mchezo wake wa kwanza hii leo na wakaruhusu kufungwa magoli mawili na wakaibuka na ushindi wa magoli matatu. Tumeitazama Simba ambayo imefunga goli moja na likarudishwa, wakaruhusu kufungwa. Yanga wanaongoza kwa mabao 2-0. Nini ambacho wanahitajika kufanya katika kipindi cha pili? Kuongeza magoli ama kutokuruhusu hata wavu wao usitikisike hii leo?
Mimi nataka niwakumbushe wapenzi wa soka mwaka 1992 timu ya Yanga Sports Club ilifanyiwa kitu mbaya sana na timu ya Mlandege hapa, kwamba walikuwa wanatakiwa wa draw ili wawe mabingwa wa ligi ya Muungano, lakini bahati mbaya wakaweza kufungwa kwa magoli 2-1. Sasa ni siku yao ya kulipa kisasi timu ya Yanga. Kama kuna uwezekano wa goli 5 wazitie 5, kama kuna uwezekano wa 6 wazitie 6 kwa
Na ukitaka kuyafahamu hayo kwa undani, basi kipindi cha pili pale Azam Sports 2, mchezo huo utakuwa unaendelea baada ya mimi kumaliza hapa ndani ya Mshike Mshike Viwanjani. Ni je, kweli Mlandege atarejea? Shukrani kwake Ahmed Abdalla pamoja na timu nzima ya Zanzibar. Na sisi hapa ndani ya studio hatuna cha ziada ila kukutakia uangalizi mwema wa vipindi vijavyo. Kwa wale ambao wanataka kumalizia mchezo huu, basi tune TV yako kwenye channel ya Azam Sports 2.